Akwambia wale watu wa mbali wakiona mwezi, sisi tukaona mwezi hapa mbele, waliokusudia hawafai kufuata mwandamo wetu, hawafai. Na ndio maana Saudia, mashallah, Mwenyezi Mungu awabarikie, hata siku moja hawafuati mwandamo wa mtu mwingine, hata siku moja hawafuati kabisa Saudia mwandamo wa mtu mwingine. Wao wenyewe wanakuona kwao na kuridhika kwao, na wao wenyewe wanasema jamani, musitufuate, sunna ya Bwana Mtume ndiyo hii hapa, ifuateni. Hebu tuende kwa Sheikh bin Baz rahimahullah sasa, ili tutaje mashekhe wa Saudia, maana kuna watu hapa Saudia, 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 Saudia. Jamani, Saudia sio pepo Sheikh. Saudia ni nchi kama Tanzania, alhamdulillah. Sema imetushinda kitu kimoja tu, kuna Alkaba kule mashallah, na Maka kule ni nchi yenye baraka, Mwenyezi Mungu ameibariki, ama sio? Sio, lakini ni nchi mashallah, kuna watu kule Saudia, kuna mawalii na vile vile kuna mashaitani, kuna watu kwamba do wakorofi kweli kweli kule. Maulama hawa wa sunna wakubwa ambao hawana shaka, Bin Baz, Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen na mashekhe wengine, Sheikh Jibrili kadhi wa Maka, Jibril alikuwepo. Mashekhe 10 ninayo mimi, 10. Kisha uzuri wao wakatia saini zao pale chini, eh? Wakatia kwamba jamaa, sisi mashekhe tumekubaliana kwamba sunna ya Bwana Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu alivyoleta, alivyoumba ulimwengu na kutaka kuleta umoja na mahaba ya Uislamu ni watu kila mmoja afunge na mwandamo wake na amfuate kiongozi wake. Hii ndio kararati iliyopitishwa Saudia, Maka, Alkaba pale wakapitisha. Sasa kweli hawa watapitisha jambo la bid'a ama jambo la kupoteza umma? Hii ni Lujnatul Ifta, ni hayatu kibari ulama, taitwa hivyo, hayatu kibari ulama fi mamlakati al-arabiyati saudia. Ni kitabu chake kinaitwa Kararatu Majma'ul Fikri Islami, ni mujalladi wa kwanza ukurasa wa 80. Sole Mtume Muhammad. Dhikri baada ya swala imethubutu, dalili sahihi al-Bukhari, mujalladi wa pili ukurasa 325. Swala Mtume Muhammad. Manake hizi dhikri baada ya swala pia zinapingwa baba hizi. Wacha hizi kurukaruka, nitakuja huko. Lakini hizi za swala pia watu hawazitaki hizi. Ama sio mzee wangu? Unajua tuna ukweli baba.